Mark Sinclair alizaliwa Julai 18 mwaka 1967. Anajulikana kama Vin Diesel. Ni muigizaji na mtengenezaji wa filamu kutoka nchini Marekani. Amekuwa maarufu sana kwa kucheza kama Dominic Toretto katika filamu ya Fast and Furious. Diesel alianza kazi yake mnamo mwaka 1990, lakini alihangaika sana kuweza kupata nafasi ya kuigiza mpaka alipoanza kuandika, kuongoza, kuzalisha na kuonekana katika filamu fupi ya Multifacial ya mwaka 1995. Hii ilimvutia sana mtayarishaji mmoja aliyeitwa Steven Spielberg, ambaye alikuwa tayari ameshaanza kuandaa movie inayoitwa Saving Private Ryan ya mwaka 1998. Hivyo akalazimika kuanza kuirekebisha na kuiandika upya ili kumpa nafasi Bwana Vin Diesel kuonekana na kucheza katika movie hiyo. Vin Diesel, ambaye jina lake halisi ni Mark Sinclair, alizaliwa katika kaunti ya Alameda huko California na kaka yake pacha ambaye aliitwa Paul. Mama yake ambaye ni Derola Shelin Vincent au ni Sinclair alikuwa ni mnajimu. Alilelewa katika jiji la New York na mama yake huyo mzungu na baba yake wa kufikia mwenye asili ya Afrika, Irving H. Vincent, kaimu mkufunzi wa masuala ya michezo na utumbuizaji. Diesel anasema kwamba yeye ni mtu mwenye kabila lenye utata. Mama yake ana asili ya Kiingereza, Kijerumani na Kiskoch. Hajawahi kukutana na baba yake mzazi, na alisema kuwa ninachokijua kutoka kwa mama yangu ni kwamba nina uhusiano na tamaduni tofauti. Diesel kwa mara ya kwanza alionekana kwenye mchezo wa watoto wadogo uliokuwa unaitwa Dinah's Door, ulioandikwa na Barbara Gerson. Mchezo huo uliandaliwa katika ukumbi wa michezo wa Theater for the New York City katika kijiji cha Greenwich cha New York. Kuhusika kwake katika uchezaji wake kulitokea wakati yeye, kaka yake na marafiki zake walipokuwa wameingia kwenye ukumbi wa michezo kwa lengo la kuharibu mchezo. Walikutana na mkurugenzi wa ukumbi wa mchezo, Bwana Christopher, ambaye aliwapa majukumu katika onyesho hilo badala ya kuwaitia polisi. Diesel aliendelea kufanya kazi katika ukumbi wa michezo kwa wakati wote wa ujana wake, huku akihudhuria masomo yake katika chuo cha Hunter cha New York City, ambapo masomo ya ubunifu wa maandishi ulimfanya aanze kuandika kuhusu filamu. Na hapo alianza kujitambulisha kama muigizaji mwenye sura nyingi. Diesel kwa mara ya kwanza alionekana katika filamu ya Awakenings mnamo mwaka 1990, na mwaka 1994 aliandika, kuongoza, kuzalisha na kucheza katika filamu fupi iliyoitwa Multifacial. Kwa mara ya kwanza filamu hiyo ilichaguliwa kuonyeshwa katika Cannes Festival mnamo mwaka 1995. Nje ya uigizaji, Vin Diesel aliendelea kufanya shughuli mbalimbali kama ubouncer, kufanya kazi ya masoko ya simu na vilevile kuuza taa za umeme. Mnamo mwaka 1997, Diesel alitengeneza filamu yake ndefu iliyoitwa Strays, ambayo alicheza kama kiongozi wa uhalifu, lakini alizama katika penzi zito na mwanamke ambaye alimfanya ajaribu kubadilisha njia yake. Filamu hiyo ambayo aliiandika, aliongoza na kuizalisha yeye mwenyewe ilichaguliwa kuingia katika mashindano ya Sundance Festival ya mwaka 1997, ambapo ilipelekea kupata dili kupitia MTV la kuibadilisha filamu hiyo kuwa katika mfumo wa series. Director Steven Spielberg alimuona Diesel katika uigizaji wake wa Multifacial, alivutiwa naye kisha kumpa nafasi ya kucheza kama mwanajeshi mnamo mwaka 1998 katika filamu iliyoshinda tuzo ya Oscar iliyoitwa Saving Private Ryan, na mnamo mwaka 1999 aliigiza sauti ambayo ilitumiwa katika movie ya katuni iliyoitwa The Iron Giant. Mnamo mwaka 2000, Diesel aliigiza katika filamu ya Boiler Room.
ambapo alionekana akiwa na Giovanni Ribisi na Ben Affleck. Lakini vile vile alipata nafasi ya kucheza uhusika wa Riddick katika movie iliyoitwa Pitch Black mwaka huo huo. Diesel alipata mafanikio makubwa zaidi katika movie zake mbili za mapigano ambazo ziliweza kuingia katika box office hits. Movie ya mbio za magari ambayo inaitwa Fast and Furious ya mwaka 2001 na movie ya mapambano ya Triple X ya mwaka 2002. Lakini jamaa alitaka kukataa kurudia majukumu yake ya kucheza nafasi ya Fast and Furious ya mwaka 2003 na Triple X ya mwaka 2005. Badala yake aliamua kurudia kucheza kama Riddick katika filamu kupitia kitabu kilichoitwa The Chronicles of Riddick, ambayo haikufanya vizuri sana licha ya kuzingatia kuwa na bajeti kubwa mno. Lakini jamaa aliendelea kuonyesha uwezo mzuri, kwani mnamo mwaka 2005 licha ya kuwa anacheza movie za mapambano, movie ngumu kwelikweli, lakini mwaka huu aliamua kucheza movie ya vichekesho ambayo ilikuwa inaitwa The Pacifier, ambayo ilimletea mafanikio makubwa sana kupitia box office. Mnamo mwaka 2006 alichagua kucheza nafasi ya mtu mmoja aliyeitwa Jack DiNorscio katika movie ya Find Me Guilty. Ingawa alipokea sifa kubwa katika uigizaji wake, lakini filamu hiyo haikufanya vizuri kabisa, ikaishia kupata dola milioni 2 tu dhidi ya bajeti ya dola milioni 13. Baadaye mwaka huo huo, Diesel akaamua kujitokeza na kurudi katika movie zake za The Fast and Furious Tokyo Drift, akichukua nafasi yake ile ile kutoka kwenye The Fast and Furious ya kwanza. Mnamo mwaka 2007, Diesel alitakiwa aingie kuigiza katika movie ya Agent 47 ambayo ni movie iliyoakisi mabadiliko ya mchezo wa video game ya Hitman. Lakini badala ya kuigiza mwisho wake akajiondoa na kutumika kama mtayarishaji mtendaji na mwongozaji kwenye filamu hiyo. Mnamo mwaka 2008 alianza kuigiza tamthilia mbalimbali na hadithi za kisayansi kama vile The Babylon, ambayo ilifanya vibaya pia katika box office. Diesel akaamua kurudi tena katika movie ya The Fast and the Furious akiwa na wahusika wengi sana ambao alianza nao katika movie ya kwanza ya The Fast and Furious ambayo ilikwenda kutolewa mnamo April mwaka 2009. Diesel alirudia nafasi yake kama Dominic Toretto katika nafasi zingine za Fast and Furious, ambapo alitoa Fast 5 ya mwaka 2011, Fast and Furious 6 ya mwaka 2013, Furious 7 ya mwaka 2015, The Fate of the Furious ya mwaka 2017 na F9 ya mwaka 2021. Pia alibadilisha uhusika wake kama Riddick katika filamu ya tatu ya The Chronicles of Riddick ambayo iliitwa Riddick 2. Mnamo mwaka 2013, Diesel alipata nyota katika Hollywood Walk of Fame. Pia kama umekuwa mfuatiliaji wa movie za Marvel, movie ya Guardians of the Galaxy, uhusika wa Groot, Bwana Vin Diesel alihusika kuingiza sauti ya The Groot. Pia alicheza katika movie zinazohusika na mambo ya kichawi kama vile The Last Witch Hunter ya mwaka 2015. Mnamo mwaka 2016, Diesel alionekana katika filamu ya Ang Lee iliyoitwa Billy Lynn's Long Halftime Walk. Mnamo mwaka 2017, Diesel alirudi tena kucheza movie kama Xander Cage katika Triple X Return of Xander Cage na Groot katika movie ya Guardians of the Galaxy. Na kwa muda mrefu Diesel alikuwa katika mazungumzo kama wangeweza kumchezesha nafasi mbili katika movie za Marvel. Novemba 2016, muongozaji wa movie ya Guardians of the Galaxy James Gunn alikiri kuwa Diesel pia atahusika kucheza kama Black Girl Boltagon au Black Bolt. Lakini mwisho wa siku filamu hiyo ikabadilishwa kwenda katika mfumo wa series pasipo kuwemo kwa Vin Diesel. Pia Vin Diesel aliendelea kucheza nafasi yake ya Groot katika mfululizo wa movie za Avengers kama vile Infinity War ya mwaka 2018 na Avengers Endgame ya mwaka 2019 ambayo ilihusisha masuperhero wote wa Guardians of the Galaxy na Avengers. Wakati huo Vin Diesel alinukuliwa akisema kwamba nadhani kutakuwa na wakati ambao sisi sote tunangojea, na ikiwa unajua au hujui, unasubiri kuona Groot na Hulk washuke. Pia Diesel amecheza uhusika katika movie ya Bloodshot ambayo ilitoka mwezi Machi mwaka 2020. Pia amejiunga na kundi la Bwana James Cameron kwa ajili ya kucheza movie ya Avatar sehemu ya pili. Mnamo Septemba 2020, Diesel alitangaza kujitosa kwenye sanaa ya muziki na kutoa wimbo wa Feel Like I Do uliotayarishwa na Kygo. Mbali na hayo, Vin Diesel pia alianzisha kampuni ya uzalishaji wa filamu ya One Race Films. Pia Vin Diesel alianzisha lebo yake ya record iliyoitwa Racetrack Record. Diesel alipokuwa anaulizwa juu ya familia yake na maisha yake binafsi, alijibu kuwa huwa sipendelei kuweka maisha yangu katika majalada ya majarida mbalimbali kama waigizaji wengine. Najifunza kutoka kwa Harrison Ford, Marlon Brando, Robert De Niro na Al Pacino kwa kuwa kimya. Katika kipindi cha miaka 2001, Diesel alitoka kimapenzi na mwigizaji mwenzake wa Fast and Furious, Michelle Rodriguez. Lakini kuanzia mwaka 2007, Bwana Vin Diesel alikuwa kwenye mahusiano na mwanamitindo kutoka Mexico, Paloma Jimenez. Walifanikiwa kufunga ndoa na kupata watoto watatu. Alipata mtoto wa kike wa kwanza ambaye ni Hania Riley aliyezaliwa April mwaka 2008. Mtoto wa kiume Vincent Sinclair ambaye alizaliwa mwaka 2010, pia mtoto wa kike Pauline ambaye alizaliwa Machi 2015. Mtoto Pauline amepewa jina hilo kama heshima ya kumwenzi nyota mwenzake ambaye alifariki kwa ajali ya gari, Bwana Paul Walker, ambaye alifariki mnamo Novemba 2013. Diesel anajulikana kwa alivyo na sauti ya tofauti ambayo ni nzito sana. Alisema kuwa sauti yake ilianza kubadilika mapema alipofikisha miaka 15. Amedhihirisha upendo wake mkubwa kwa Jamhuri ya Dominika na jinsi anavyohusiana na tamaduni zake. Pia alikuwa na kufahamiana na rais wake wa zamani Leonel Fernandez na alionekana kwenye moja ya matangazo ya mapema ya kampeni zake Bwana Fernandez. Los Bandoleros ni filamu fupi iliyoigizwa na Vin Diesel na ilichukuliwa katika Jamhuri ya Dominika. Huyu ndiye Vin Diesel.